Saa 12 tutahitimisha Jumamosi, alafu yale maombi ya saa 12 yanaendelea ya kanisa zima. Saa 12 unakuja, tunamwomba Mungu mahali hapa. Ni vizuri tukazane, ni vizuri tuongeze juhudi, ni vizuri kuongeza bidii. Haleluya, ni vizuri katika hilo. Lakini kama nitapata ruhusa kwa Baba, sijajua ratiba zake zitakuwaje. Nilitamani mwezi wa tano tuanze kuombea mikutano ambayo tunayo mbele yetu, ukiwemo na mwezi wa sita hapo Mwanza. Amen. Tamani mwezi wa tano, maana yake kuanzia tarehe 3 Jumapili ijayo tuanze maombi mfululizo ya kuombea mikutano tulionayo. Tutakuwa na mikutano mingi hapa Kahama. Kiangazi yote itakuwa ya mikutano. Senta zote za Kahama tutazifikia, senta zote za Kahama tutazifikia. Lengo kubwa ni agenda yetu kurejesha mapito ya zamani ndani ya kanisa la kiroho. Haijalishi atakayepokea ni MFPCT, ni MTAG, ni MEGT, ni nani, ni nani. Makanisa yote ya Kipentekoste yasikie kwamba kuna mbiu ya uamsho, marejesho ya mapito ya zamani. Tumechoka. Kanisa sasa limekuwa kama Samsoni, linasaga ngano ambazo halitakula. Tuna maombi yasiyokuwa na matokeo chanya. Haleluya! Ndio maana tunaona watumishi wakubwa tuliowaamini bado na wao wanakumbwa na tuhuma zisizo sababu. Sababu kubwa ni nini? Ni kwa sababu ya shetani kuongeza anasa. Haleluya! Shetani ameongeza bidii, ameongeza anasa. Kwa hiyo lazima kanisa likumbuke lilikotoka. Biblia inasema wana wa Israeli wanasema walipokumbuka Sayuni walilia. Wakiwa Babeli wamechukuliwa utumwani. Kanisa liko utumwani, siyo kanisa hili. Hili siyo kanisa aliloacha Yesu, wala siyo kanisa analotaka kuja kulinyakua. Siyo hili, siyo hili kanisa lililowekeza kwenye kunena kwa lugha, siyo hili lililowekeza kwenye miujiza, siyo kanisa analotaka Yesu. Haleluya! Kwa lazima tunayo kauli mbiu ya kurejesha mapito ya zamani, na kurejesha mapito ya zamani tunaanza na Kahama. Lazima tuwe na mikutano itakayopindua ufalme wa shetani, kama baba alivyosimama kwenye somo la kwanza. Yaani amemaliza kwa sababu nilichosimama nacho ndicho alichosimama yeye. Kwa hiyo hapa mimi nitasoma andiko moja tu, tunamwomba Mungu, tunaenda, tutakutana jioni. Mengi amezungumza. Haleluya. Somo lake linasema upendo ni nini, lakini mimi somo langu linasema nia yako ni nini? Haleluya. Kwa bado katika vifungu vingi ameshapita baba. Mimi nasoma neno moja tu. Msomaji utaniandalia hapo ili tumalize, tumshukuru Mungu. Kitabu kile cha Mika sura ya pili mstari wa kwanza. Kwa tutakuwa na maombi mwezi wa tano kuombea mikutano yote tutakayokuwa nayo kiangazi. Kuanzia mwezi wa sita kitakuwa kitimtimu, tukianza na Kahama. Haleluya! Yaani we baba jiandae tu, jiandae tu huko huko mitandaoni, utashangaa wameshafanya AI, wanasema Pastor Isaac au Freemason ghafla. Utashangaa wanakuchora hapo, wanakuwekea na lijoka likubwa, wakati sisi hatujaliona hapa. We jiandae tu, kwa sababu tunaenda kuupindua ufalme wa shetani. Haleluya! Tunaenda kuupindua ufalme wa shetani, na ninamwamini Mungu, namwamini sana Yesu. Ukilisema neno lake kwa ukamilifu, lazima alithibitishe kwa matendo ya miujiza. Lazima watakapoona wagonjwa wanaponywa na nini na nini, miujiza inatokea, utaona hayo. Maana watu wengi wanafikiri waliofanikiwa wote wamebarikiwa na shetani. No, baraka ni za Mungu, shetani ni mwizi.
Shetani anapola kwa wacha Mungu, anapeleka kwa waasi. Haleluya! Hivyo kwa hiyo lazima tuone watu wakibarikiwa, watu wakiinuliwa chini ya madhabahu anayoitumikia Pastor Isaac. Lazima tuone matendo ya Mungu, matendo makuu tuyasimulie. Haleluya! Namwamini Yesu ambaye tunamtangaza hapa, tunamuomba hapa. Kwa hiyo jiandae wewe ambaye unasimamaga kwenye madhabahu hapa kwa kuimba kwa namna yoyote, lazima tunaanza wiki hii kuanzia kesho masaa 12 mpaka Jumamosi. Jumapili, yule atakayejisikia kuibeba utakuwa huru, utaibeba. Hiyo tunaiwacha kwa ajili ya kila mmoja atakavyojisikia. Ukisikia Roho Mtakatifu kukuhimiza kuibeba Jumapili ijayo utaibeba, lakini kuanzia Jumatatu inayofuata, maana yake tarehe 4, tutaanza maombi ya kuombea mikutano yetu. Amen. Aliyepata anisomee Mika sura ya 2 mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Mika sura ya 2 mstari wa kwanza, neno la Mungu.
Ndiyo.
Ole wao wakusudiao mambo maovu,
Ole wao wakusudiao mambo maovu,
na kutenda mabaya vitandani mwao,
na kutenda mabaya vitandani mwao.
Kunapopambazuka asubuhi,
Kunapopambazuka asubuhi huyafanya,
huyafanya, kwa sababu ya katika uwezo wa mikono yao,
kwa sababu yako katika uwezo wa mikono yao.
Nao hutamani mashamba,
Nao hutamani mashamba na kuyashika, na nyumba pia,
na kuyashika, na nyumba pia, nao huzichukua, nao humwonea mtu,
nao huzichukua, nao humuonea mtu na nyumba yake.
na nyumba yake, Naam, mtu na urithi wake.
Naam, Mtu na urithi wake. Ubarikiwe. Mtumishi wa Mungu ameshaomba, mimi nasimama kunena haya kwa muda mfupi tu. Nia yako ni nini ndani ya moyo wako unapofanya ibada hizi, unapoendelea na wokovu huu, nia yako ni nini? Watu wengi wamefeli mahali ambapo Baba amezungumza sana kwa kupakazia kumfuata Yesu. Watu walijaribu kuacha dhambi, kuacha uzinzi, kuacha ulevi, kuacha masengenyo, kuacha ukahaba, lakini kesi ilipokuja kuingia ni kwenye kumfuata Yesu. Wewe nia yako ni nini? Tunaweza tukawa tunapanga kwenda kuwahubiria watu nje, kumbe tulitakiwa tuanze na wewe. Amen. Tukaanza kutumia nguvu nyingi kuwaombea watu wa nje waokoke, kumbe ile nguvu tulitakiwa tuitumie sana kukuombea wewe, ili nia yako ithibitike, matendo yako yawe manyofu, yakubalike na Mungu, yaandamane na Kristo, yaonyeshe kwamba ni kweli nia yako ndani yako ni kumfuata Yesu. Mwandishi wa kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, ole wao wakusudiao. Kusudi ni nia ya mtu. Mtu anakutana na changamoto, anasema kuliko kuendelea kusali, bora nibaki nyumbani. Hilo ni kusudi, amekusudia, kwa sababu changamoto haikumtuma kwenda kukaa nyumbani. Haleluya! Changamoto ni vita, ili apimwe imani, apimwe kusudi lake, apimwe lengo lake.
Nina somo moja inasema kila mtu hujaribiwa na hali yake. Fundi ujenzi anajaribiwa huko huko kwenye ujenzi wake. Mchungaji anajaribiwa na uchungaji, mwinjilisti atajaribiwa na uinjilisti, mwimbaji atajaribiwa na uimbaji. Lakini leo imeonekana kama wanaostahili kujaribiwa ni hali ya kawaida, yaani watu wa hali ya chini, walioko juu hawawezi kujaribiwa. Ndiyo maana ukiita kuomba toba, ukiita kuja kutubu, wanaopita mbele ni watu wa hali ya chini sana. Huwaoni matajiri wakitubu, huwaoni wenye vyeo wakitubu. Wanaona kwamba vile vyeo na nafasi walizonazo, ile mali walionayo inajitosheleza kumwambia Mungu kwamba wao ni wenye haki. Mungu hayuko hivyo. Mungu sio mjomba. Unajua sometimes unaweza ukajisahau mjomba ukamtania ukafikiri ni binamu yako. Amen. Maana amekuzalia binamu. Koka utani kanaweza kakavuka mpaka kwa mjomba. Haleluya. Lakini sio Mungu. Mungu anawataka watu wote watubu. Nia yako ni nini? Nishawahi kusema miaka ya nyuma, nikasema nasikia moyo wangu kuumia sana sana tena sana. Waga ninajiuliza, hivi toka wokovu umefika Tanzania, kweli miongoni mwa walokole hajawahi kuzaliwa mlokole mmoja aliyesoma akafika juu, akawa waziri, akawa naibu waziri, akawa mkuu wa mkoa, aonyeshe kile kiwango cha walokole huko? Najiuliza kwamba walokole wanazama pooza. Kweli walokole tunazama pooza? Najiuliza, wenye umri kama mimi waliozaliwa kwenye wokovu wako wapi? Wale maaskari, kama ni polisi, kama ni jeshi, kama ni magereza, wako wapi? Waliozaliwa kwenye wokovu waonyeshe uhalisia wa ulokole, wako wapi? Wamejificha. Nia yao nini? Ndio maana nilisema tutakwenda kuhubiri Injili bila kutazama uso wa mtu. Nimeona maajabu makubwa, watu nisiowasania wanaongea vitu mpaka vinauma. Nilimsikia dogo mmoja tulikuwa naye hapa anazungumza maneno mpaka nikasikia kulia. Nilimsikilizia huruma sana. Eti anasema injili wanayohubiri wakina Magembe ya kusema Yesu anakuja, Yesu anakuja, kama watu wanauawa, watu wanatekwa, mimi kama hiyo mbingu wanaenda, mimi siwezi kwenda. Nikasema come on, shetani amepola huyu tena. Ameporwa na shetani. Mawazo gani? Nani alikwambia Yesu yuko kwenye uhuru wa Tanzania? Nani alikwambia? Nataka nikwambie, hata kama wakifa wote, Yesu atabaki kuwa Yesu. Hata kama serikali itaamua kuua watu wote, hatuwezi kusema Yesu ameacha kuwa Yesu. Hatuwezi. Nikagundua tu huyu naye tayari shetani ameiba. Nilimsikilizia huruma, nilisikia moyo wangu nauma, nikasema makweli huyu kijana naye amebebwa, amebebwa vile wanavyobebwa wengine. Nilisikia moyo unauma. Nia yako nini mpendwa? Umemfuata Yesu ili siku moja serikali ikupe ajira? Ndicho unataka? Umemfuata Yesu ili akupe cha kusema, serikali ijenge mabarabara? Ndicho ulichomfuatia Yesu? Nimeshangaa wahubiri wa leo, nimeshangaa watu nisiowasania, watu ambao Mungu aliwapa dhamana waiseme kweli ya Mungu, wamekuja wamegeuka, eti wanasema kweli ya Tanzania. Wajinga, wajinga. Yesu akikupa dhamana anasema tazama na watuma katikati ya mbwa mwitu, lakini na watuma kama kondoo. We umetumwa kama kondoo Katikati ya mbwa mwitu unafika, unageuka, unakuwa simba, unakuwa uanze kularua, unakuwa mbwa mwitu mwenzao. Nimeona ujinga vichwani mwao, sio mimi. Hata Sulemani aliwahi kuona ujinga huo. Haleluya! Wazo lako nini? Lengo lako kumfuata Yesu ni nini? Tunaandamana kuomba, lengo lako nini? Mpendwa, ongeza nia. Anasema ole wao. Sijasikia anasema ole wa serikali. Siku ile nilisema, naomba nirudie tena leo. Nataka nikwambie hivi, hata rais wa Tanzania hii anamhitaji Yesu. Hata mawaziri wa Tanzania hii wanamhitaji Yesu. Sasa tukihubiri injili ya ujanja ujanja, nani atawahubiria? Nani awaambie wakuu wa mkoa waokoke? Kama kweli leo walokole tukigombana, tutaenda kusuluhisha serikalini. Hatuna wachungaji wenye nia ya kutusuluhisha, au sisi ndio hatusuluhishiki? Nia yako nini? Naona namna shetani anavyopanda na kuongeza nguvu, anavyoupindua ufalme wa Mungu, na watu wa Mungu wanaona ni halali. Baba amesema watu wengi hapa. Nataka nikwambie, heshima ya madhabahu imeshuka. Kama wakina Upendo Nkone na wakina Martha Mwaipaja wanaenda kusuluhishwa na mkuu wa mkoa, heshima ya madhabahu imeshuka. Tatizo sio uimbaji, tatizo ni washirika wa nani? Amen. Tatizo sio viwango wanavyoimba, tatizo ni nani baba yao wa kiroho, nani aliyeshindwa kuwakalisha chini. Ndiyo maana natamani kanisa hili liongeze nguvu, nguvu ya maombi. Usipomsikia mchungaji wako hapa, utamsikia nani? Na we kesho tutasikia unaenda kusuluhishwa na mwenyekiti wa mtaa, unaenda kusuluhishwa na diwani, unaenda kusuluhishwa na mbunge, unaenda kusuluhishwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga, unaenda kusuluhishwa na mkuu wa wilaya wa Kahama. Lengo la Yesu sio hilo. Yesu anasema, Baba, ninakuomba watu hawa uwape umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Ule umoja uko wapi? Umoja ambao mtu mmoja, mchungaji mmoja mwenye nguvu za Mungu anaweza kuona mwimbaji fulani mwenye levo fulani anakosea, hawezi kwenda kumwambia, anabaki kusema ni mshirika wa EAGT, ni mshirika wa TAG. Never! EAGT haitakanyaga mbingu, TAG haitakanyaga mbingu. Nataka nikwambie, kitakachokanyaga mbingu ni mtu aliye na moyo safi, anayeishi maisha matakatifu. Tuache unafiki wapendwa, unafiki umekuwa mwingi, watu wengi wamepotea. Leo tumebaki na marumbano tu kwenye mitandao ya kijamii, ni marumbano kwenda mbele. Lengo ni nini? Nataka nikuandae hivi, injili tunayoenda kuhubiri, tunaenda kuamsha vipi vita? Tunaenda kuamsha upya vita. Amen. Tunaenda kuiamsha. Wao si wamezoea kuifesi serikali. Sasa sisi tunaenda kufesi maovu. Amen. Kama mtu atakwambia kama mnahubiri dhambi ihubirieni na Tanzania, nataka nikwambia hatutahubiria Tanzania, tutahubiria Watanzania. Maana wenye shida sio Tanzania, wenye shida ni Watanzania, wenye matatizo ni Watanzania, mafisadi ni Watanzania, wauaji ni Watanzania, makahaba ni Watanzania, na wao wanahitaji hiyo neema ya Mungu ambayo sisi tumeipata, wanahitaji.
Kwani ni nani kati yetu anaweza kujivuna bila Yesu ningekuwa vizuri? Ni nani? Niliwaambia mahali fulani nikasema, jamani, tusidanganyane, hakuna dhambi ndogo wala kubwa, kwa sababu dhambi zote zinapeleka mtu jehanamu. Unaweza ukawa unaiba tu, alafu wizi ni mwingi, unaweza ukaiba hata mke wa mtu. Amen. Unajua wengi wanafikiri wizi ni kuiba kuku za jirani, au jirani ameanika mashuka unapita nayo. Hata kuiba mke wa mtu au mume wa mtu ni wizi. Sasa wewe unaiba mke wa mtu, mwenzako anaua Watanzania, mtakutana wapi? Alafu wewe unampigia kelele mwenzako, acha kuua, acha kuua, wakati wewe ni mwizi wa wake za watu. Mtakakokutania ni wapi? Kama mtakutania jehanamu, maana yake wewe uliye mwizi wa wake za watu na wewe uliye muuaji, wote mnamhitaji Yesu ili mtubu. Tutamhitaji sana Yesu hapa, tutamhitaji sana Yesu. Nia yako ni nini? Ole wao wakusudia mabaya, ole wao wakusudiao maovu na kutenda mabaya vitandani mwao. We ukilala unatenda nini? Ukilala kitandani mwako unawaza nini? Unafikiri nini ambacho kesho asubuhi ukiamka ndicho unaamka nacho? Kipi? Anasema wanatamani mashamba, yaani siyo ya kwao, ila wanayatamani na kuyachukua, sio kuyanunua. Amen, sio kuyanunua, kuyachukua. Siku moja Ahabu akamwambia Nabothi, nyumba yako bwana iko jirani sana na ikulu hapa, kwa hiyo uwanja wako uko karibu na nyumba ya ikulu hapa. Kwa Nabothi, nilikuwa naomba nikubadilishie, unipe hili shamba, alafu mimi nitakupa shamba moja zuri sana kuliko hata hili. Unajua kwa nini Nabothi alimkatalia Ahabu? Sio kwa sababu Ahabu hakuwa na nguvu za ufalume. Ahabu alikuwa tayari ameshaanza kumwacha Mungu. Amen. Nabothi akakataa, akasema shamba hilo unaloliona ni urithi. Watu wanaheshimu urithi. Amen. Ukisikia Watanzania wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu ya nini? Ya urithi. Lakini tunaweza tukang'ang'ania urithi mpaka kufa, kwamba tukifa utakuwa urithi wa nani? Si watachukua wengine? Urithi ukamuua Nabothi. Amekataa kutoa shamba la nini? La urithi. Wenye uwezo wa kuchukua walilichukua. Kwa kaa ukijua hivi, kwenye maisha yako kuna watu wana uwezo wa kufanya chochote wanachotaka. Kama hauna Yesu utapotea, utapotea, kwa sababu utafikiri uko kiroho, utafikiri unatetea haki yako, kumbe jambo hilo limebeba mauti. Amen. Kumbe jambo hilo limebeba mauti, na kwa kuwa una Yesu hauwezi kuona ile mauti. Utajikuta unang'ang'ana, unang'ang'ana mpaka unakufa. Leo hii Tanzania, yani watu wamekufa humu humu ndani mwetu humu, alafu tunaundiwa na nini? Na tume ya kuchunguza waliokufa na sababu za kufa, kana kwamba hazijulikani. Sawa? Yaani sababu za kufa ni nini? Wakati watu wanakufa wamesema kinachowaua, lakini tunaunda tume ianze kula hela ikachunguze.
Yaani hela ziendelee kuliwa, ikachunguze kilichowafanyaje waua. Wakati huo wamemaliza kuchunguza, bado kuna ushahidi tena unatakiwa uendelee kuchunguzwa. Usi uhuni. Bila Yesu tunatoboa. Nataka nikwambie hivi, hakuna mtu ambaye anaishi dunia hii unayoijua, kama ana Yesu aliye salama, hakuna. Awe rais wa wapi, kama hana Yesu, sahau. Sahau. Wewe chukulia tu kawaida maisha yako unavyoyaona, lakini nataka nikwambie hapo ulipofika ni Yesu. Hiyo juhudi yako ndogo tu imekusaidia kufika hapo. Bila Yesu usifikiri ungekuwa hivyo. Inawezekana kuna watu wanakudharau, lakini nataka nikwambie kwa kiwango hicho hicho cha dharau ulipofika hapo ni Yesu. Leo hii imekuwa kawaida, yaani Biblia ilishaweka mambo wazi, lakini leo ikitokea Irani na Israeli na Marekani wanagombana, watu wanakaa tu kukimbilia ni mwisho wa siku, ni mwisho wa dunia. Unaujua mwisho wa dunia wewe? Watu wanaanza ndo wanajifanya wanajua kutafiti Biblia. Nataka nikwambie Biblia haiko kwa watafiti. Biblia iko kwa wacha Mungu. Ndio maana siku ile nilisema vita ya Israeli na Irani sio vita ya kuipeleka dunia mwisho. Bado. Tena hii nitasisitiza bado. Ile vita inamleta Muisraeli kwenye Umoja wa Mataifa. Maana Israeli hayumo, aungane nao ili wafanye wanachotaka dunia nzima. Mpinga Kristo aanze kazi yake. Hawezi kuanza kazi kama Israeli bado wana utawala wao, hawezi. Kwa lazima ujue kusudi lako ni nini. Unapomcha Mungu ni nini? Mungu atakuonyesha hata kwenye maisha ya kawaida. Mungu atakwambia. Uko na mme wako na mke wako mnaongea, mtajua tu hapa shetani kaingia. Amen. Utajua tu. Mnaongea na mme wako, unashangaa mume sauti imeanza kubadilika, sio ile ya mahaba, imeanza ya simba. Unajua mimi hapa, mimi ndo mwanaume humu ndani. Wewe jua tu shetani alishaingia. Kwani toka umeolewa naye hujui kama ni mwanaume? Tayari shetani kaingia. Na ndani ya utawala ni vivyo hivyo. Ukiona wananchi wanasema hivi na serikali inasema hivi, jua katikati hakuna Mungu, kuna shetani. Nani atamfukuza huyu shetani? Ni injili ya kweli, sio propaganda ya kumwambia mtu mmoja au kuilenga serikali kana kwamba, unajua serikali sio mtu yuko pale. Unaelewa hicho kitu? Serikali sio mtu yuko pale amekaa kwamba mimi ndo serikali ya Tanzania. No. Serikali ni taasisi ambayo ndani yake kuna watu kadha wa kadha. Na wale watu kama hawana Yesu, tegemea kwamba hiki kitu kitafanya chochote kile. Kama wenye Mungu ni wachache, elewa majanga ni mengi, maumivu ni mengi, unyama utakuwa mwingi, kwa sababu katikati ya raia na utawala wao hapana muunganiko wa Mungu. Moyo wako unawaza nini? Lengo lako ni nini kumfuata Yesu? Je, na wewe unayo mabaya unayoyakusudia moyoni mwako ambayo unawaza usiku kucha na asubuhi unaondoka unaenda kuyafanya? Kuna watu duniani hapa hawalali. Yaani amelala na mke wake, lakini kuna mke wa mtu anamuwaza usiku kucha. Na akiamka anaelekezea nguvu huko. Anaweza akaacha hata kwa matumizi tu nyumbani haachi. Yaani ameelekezea uchumi huko paka nimpate. Biblia imesema Wakiamka asubuhi wanayatenda kwa sababu yako ndani ya uwezo wa mikono yao. Mtu anawaza kazi ya mtu kwamba ile kazi lazima nimdondoshe, kile cheo lazima nimuondoe. Mtu akishaukusudia hivyo, kama una Yesu atakuondoa tu, yaani taka usitake, watakuondoa. Hiyo haipingiki. Watakuendea hata kwa mganga wa kishenzi, lengo wakuondoe. Hata ndoa yako tu wataichukua. Hauna Yesu, sasa watakufanyaje? Wanaweza wakakufanyia chochote. We ujiulizi, kwa nini mpaka leo waganga wa kienyeji wanabandika mabango? Wewe ulishawahi kukuta ratiba ya kanisa inasema tunarudisha ndoa zilizopotea? Eh? Haleluya. Ratiba za ibada maombezi, tunarudisha ndoa zilizopotea. Ulishawahi kukuta? Lakini kwa mganga wa kienyeji tunarudisha ndoa zilizopotea. Zilipotelea wapi? Mganga wa kienyeji anajua, ana siri, anajua ni wapi ndoa zinapotelea. Ndiyo maana anasisitiza na anajua ni wengi wamepotelewa na ndoa. Sasa nataka nikuibie siri, we kama una Yesu, hata kama wameiba mme wako, amini Yesu tu, usiamini kingine, amini Yesu. Hata kama kuna mtu anayetamani nafasi ulionayo, amini Yesu. Ile nia na dhamiri yako ya kumwandama Yesu. Baba amesema hapa kwenye somo la kwanza, anasema akamwambia, nenda kauze ulivyo navyo uwagawie maskini, kisha uje unifuate. Kazi ni kumfuata Yesu. Tuko hapa tumemfuata Yesu, lakini unaweza ukashangaa katikati yetu kuna watu wenye nia mbili. Yaani kuna mtu amekuja hili kanisa akitegemea kwamba kwa kuja hapa atanunua gari. Takumemisi, takumekosea sana. Kama lengo lako ni kununua gari kwa kuja hapa, atasema hayo mchungaji, labda mimi sio mchungaji, ila kwa injili niliyoisikia hapa toka nimefika, utakuwa umepotea. Sina maana kwamba washirika wa hapa tunapenda sana kutembea kwa miguu. Haleluya. Nataka nikufafanulie hiyo uielewe. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Yaani ukija humu uwe na gari usiwe na gari, we amini tu kwamba tunaenda mbinguni. Ununue gari usinunue, we amini tu kwamba lengo letu ni kwenda wapi? Tunamtumikia Kristo ambaye akitulidhia atatupa hivyo, asipotulidhia lengo letu ni kwenda mbinguni. Hata yule tajiri alionyesha kwamba kwa sehemu pamoja na mali anatamani kuingia mbinguni. Yaani kila mtu anatamani kuingia wapi? Lakini cha ajabu walokole wa leo wamehamisha ile hamu ya kuingia mbinguni, imehama, wamekuja kwenye hamu ya kupata vitu. Nataka nikwambie hivyo vitu hata waganga wa kienyeji wanatoa. Wewe kama unataka gari tena la fasta fasta, usitusumbue kukuombea ukuwekea mikono. Nenda kawaulize wanaoendaga kwa waganga wa kienyeji wakuonyeshe, ukatoe hiyo kafara moja tu utapata gari. Sasa wewe lengo lako si gari, lakini kama lengo lako ni ufalme wa Mungu, njoo tuandamane, maana Bwana akitulizia utamfurahia. Utamfurahia yeye anayesema mali zote, dhahabu na fedha ni mali yake yeye. Akitulizia anasema hamtakuwa mikia, bali mtakuwa vichwa.
Sisi hatupapaliki, hatupapaliki sisi, wala hatuna sababu za kupapalika. Eti mtu amepita pale mbele yangu na kahali ya kakari shwa, eti nasikia moyo umenichoma. La, mimi kinachonichoma ni kuona mtu anapita na mke wa mtu, anapita na wizi, anapita na ukahaba, anapita na ufisadi, anapita na uwaji. Linanitaji, maana ninajua huyu kwa vyovyote jehanamu inamtaka. Hilo linanitaji. Ila gari ambalo wasomi wanamiliki, wafanyabiashara wanamiliki, we wasiwasi wako ni nini kwa Yesu? Hakupewe mafuta ya upako ndio umiliki? Sasa mbona unakawia? Haya mafuta ya upako yatakukawiza. We nenda tu kwa waganga wa kienyeji. Mi na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye pale Arusha, mi ni fundi, tuko juu napiga bati, yeye anakuwa yuko pale, yeye ndo mwenye kazi, bosi kwa ananinyoshea pale, mimi nagonga kang, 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 kang. Aliniambia, "Dani, hii kazi ni ya mwisho." Nikamuuliza, ya mwisho? Eh, ya mwisho? Eh, kivipi? Akasema nimechoka. Umechoka nini rafiki yangu? Akasema nimechoka kutabika ise, siwezi kuendelea kutabika hivi. Kwanza sisi ukoo wetu ulikuwa machifu, nataka nirudishe heshima ya uchifu. Nikajua tu tayari, maana najua historia ya machifu ni matambiko na wanga. Hakuna chifu aliyeokoka, hata udanganya mtu. Wewe ukisikia tu babu yako anajiita chifu, ujue tayari ni mchawi kama wachawi wengine. Hiyo ndio sifa ya chifu, kutambika, kuomba misimu. Nikajua tayari na huyu naye. Nikamwambia rafiki yangu, kama umechoka kutabika, kuna kutabika kwingine ambako hujachoka. Kupi? Nikaambia dhambi. Akaniambia unataka unifanye niwe mlokole? Mbona we mlokole huko hapo juu unatabika? Nikamwambia mimi sitabiki, mimi natimiza wajibu, asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe unayetaabika bado kuna kinachokutaabisha, ndio maana unatafuta sana kuwa na magari na majumba. Mimi nimeshampata Yesu, ananitosha, mengine ni ziada. Akiniridhia utakuja kuniona. Tukaachana, tukamaliza kazi, tukaachana miezi kadhaa, ilipita kama miezi 8 hivi au mwaka, nikaja kukutana na rafiki, yani rafiki yake ananifahamu yeye rafiki yangu, alafu yeye ana rafiki yake. Tunakutana, akaniuliza, "Eh bwana, wewe lini uliwasiliana fulani?" Nikamwambia nina muda mrefu. Ah, wewe unachelewa nini bwana? Pigie simu, anaweza akakutumia hata 20,000 ya kula. 20,000? Hata 200,000 anakutumia. Kivipi? Anasema wewe sio yule. Wewe lakini yule mlikuwa mnazurura naye kwenye mabati. Hamna, sio yule. Nikamwambia yupi sasa, yukoje? Akaniambia rafiki yangu, huwezi amini, pale kijijini kwao amenunua zaidi ya pikipiki 40, amewapa vijana, amejenga nyumba ya maana, ana gari mbili za kutembelea, anajaza semi ng'ombe, anapeleka kiwandani Dar es Salaam, zaidi ya ng'ombe 200. Ni mwenzako? Nikasema eh, nikapumua na kupumua, nikasema eh, kimeitika, kimeitika tayari. Basi kutafuta, ikabidi nijithibitishie. Tulivyoachana nikakaa siku 2, nikachukua simu nikampigia rafiki yangu, habari, hajafuta namba yangu. Ah, Mwinjilisti Danieli mzima mzima, Yesu anasifiwa huko. Nikasema sana. Akasema asante, niambie umefika wapi? Nikamwambia wewe ndo uniambie, mi bado naendelea pale pale unaponijua ndo nipo. Akasema rafiki yangu umechelewa sana. Uko wapi? Nikamwambia sasa nilifikiri uko hapo Babati mjini, angalau nije tukutane tule hata nyama kidogo. Nikamwambia nilitoka majuzi tu. Mbona hujanitafuta wakati uko hapo? Yaani mimi kuweka mafuta kukufuata wewe ni kitu cha kawaida. Yaani fundi mwenzangu kunifuata saa hizi ni kitu cha kawaida. Nikasema eh, Hebu niambie siri ya mafanikio rafiki yangu. Nilikuwa niko Kigoma, akaniambia hapo ulipo uko karibu sana rafiki yangu. Yaani hapo nilipo Kigoma niko karibu sana. Nikajua tu tayari alishavuka ziwa Tanganyika. Haleluya. Nikamwambia niko karibu na hela, niko karibu na nini? Akaniambia ndio, uko karibu na utajiri. Uko sehemu gani hapa? Akaniambia vuka kidogo tu hilo ziwa Tanganyika. Kama uko tayari mimi kuweka mafuta kukufuata Kigoma, kukuvusha ziwa Tanganyika sio kazi. Nije nikupeleke tu rafiki yangu tu tunakula bata. Eti anipeleke Kongo wakanitengenezee ndumba, na mimi niwe na gari, niwe na nyumba ya kifahari, eti na mimi niwe na jina. Jina gani nitapata hii dunia kama litasomwa jina langu mbinguni? Nipate jina gani la fahari hapa ambalo hata nikifa litasahaulika? Nipoteze jina muhimu litakalosomwa mbinguni, nipoteze sifa za kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya magari. Nilimwambia rafiki yangu, umefika hapo, hebu niambie umetoa nini? Mtoto, mke? Maana najua mimi si wa Sumbawanga, hanichengi kona zote nazijua. Hebu niambie umetoa mtoto, mke, mama yako mzazi, ndugu yako mpendwa, au umejitoa mwenyewe? Akasema hiyo ni siri, kama utakubali takuja kukuambia. Nikasema asante, ninachotaka kukuambia ni hiki: kama bado naishi, neema ya Mungu bado ipo. Yesu anakutaka, ila ukifeli kutubu bado unaishi, rafiki yangu, takujaga kukupungia mkono hivi huko jehanamu, mimi naingia mbinguni. Amen. Akaniambia hivi, toka tumeachana wameokoka wangapi? Haleluya. Wameokoka wangapi? Nikamwambia namshukuru Mungu, waliookoka hawana idadi. Kila mkutano ninaohubiri wanaokoka wawili, watatu mpaka 10. Akasema na wewe umeongezeka, kama wanaokoka kwenye mkutano mpaka 10. Ongeza bidii bwana, unaweza ukanunua gari hivi karibuni. Ni bado ananirudisha kule kule nilikotoka. Yaani naweza nikanunua gari hivi karibuni. Nikamwambia nisikilize rafiki yangu, gari nilishanunua. Nilishanunua. Gari gani? Nikamwambia ya kwenda mbinguni. Oh, walokole ndo mnapofeli hapo. Yaani umenunua gari ya kwenda mbinguni, unaweza ukatoka nayo hata auti. Nikamwambia mbona kila Jumapili natoka nayo auti kwenda kanisani? Watu wanaenda. Kwa hiyo ushahidi tunao. We thibitisha nia yako kwa Kristo. Muamini Yesu. Hatutasema Yesu kwa vitu tulivyo navyo. Hata kesho Mungu anisaidie, hata kesho nikinunua gari isiwe ndiyo injili. Kwa nini gari liwe injili? Kwa nini nyumba iwe injili wakati hata waganga wa kienyeji wanazo? Kinachotakiwa ni ubiri, ni ule uzima wa milele, ile haki ya kweli, ile amani ya moyo ambayo inanipelekea mimi na mke wangu hatugombani. Nataka nikwambie, mkinunua gari na mme wako, Yesu akae sana vizuri mioyoni mwenu. Maana unaweza ukashangaa ukanyimwa gari wewe akapakiwa house girl. Unatamani kupanda mbele, unaambiwa wewe leo hautapanda mbele, mbele nakaa peke yangu. Kwani ulikuweko nilikuwa nanunua? Maana shetani kafanyaje? Katia timu kwenye ndoa. Ujue kinachofuata hapo ni ndoa kuibiwa. Sijasema msiombe mununue magari. Inawezekana wengine mna upako sana, mna upako wa kununua magari, lakini nawatahadharisha, huo upako mnaoongeza kununua magari, basi ongezeni kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu. Ongezeni mahusiano na Yesu, ongezeni bidii kuwa na Yesu sana. Watu wameharibikiwa kwa sababu ya kufanikiwa. Hata mimi unayeniona hivi, nimeanza na Yesu.
Moyoni mwangu natamani sana kumaliza na Yesu. Ninajaribu kuchunguza sana. Wengi walianza kama mimi, tumeona historia zao. Wengi walikuwa na nguvu kuliko hizi unazoziona kwa ndani, na zilikuwa za Mungu, lakini kufumba na kufumbua, baada ya mafanikio walibadilika, waliacha njia. Nia yako ni nini, mpendwa? Pasta alifundisha wiki iliyopita, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Sijui moyoni mwako kama waka unalifikiri hili, sijui kama unalitathmini, sijui upendo wa Kristo moyoni mwako uko kwa kiwango gani. Una asilimia 50, yaani gari 50, Yesu 50, nyumba 50, Yesu 50, ndoa 50, Yesu. Mimi nilitamani mno nilivyookoka, nilimwambia Yesu kwenye maisha yangu, wewe uwe asilimia 100, asilimia 100. Mimi hata waifu anajua kwenye mambo ya Mungu sichengani napo, sichengani napo kabisa. Mimi yani kuchukua hela hata kama wanadaiwa shuleni, kutoa kanisani sio kazi, na watoto wanasoma sekondari, lakini sioni hatari kutoa hela yangu kanisani, kwa sababu ndivyo naongeza upendo wangu na nani? Na Yesu. Kwa sababu hata hao ninaowasomesha sijui kesho watakuwa na mahusiano gani na Yesu. Unaweza ukawekeza sana kwenye watoto, ukawekeza sana kwenye ndoa, ukawekeza sana kwenye uchumi, alafu ukakuta unachowekeza ni sifuri. Tafadhali, nia yako wekeza kwa Yesu. Tamani, tamani kuwekeza kwa Yesu. Yesu ni mwaminifu. Yesu ana uwezo. Yesu anajitosheleza. Yesu siyo yule wa mafuta ya upako. Yesu siyo yule wa chumvi. Yesu siyo yule wa maji ya baraka. Yesu ni Yesu peke yake. Yeye anajitosheleza, ambaye ukimwita huko chumbani kwako anakusikia. Yeye ni Yesu, anasikia hata maombi ya mabubu. Sembuse wewe unayeongea. Hebu usimshushe Yesu hadhi, usimporomoshe Yesu hadhi, mwinue sana. Yeye anasema atakapoinuliwa atawavuta wengi kwake. Hebu muinue sana Yesu kwenye maisha yako, muinue sana sana kwa kiwango unachoweza, ili ikiwezekana avute vingi kwako. Amen, avute vitu vingi kwako. We muinue tu, muinue Yesu. Amani ya ndoa yako Yesu anaitosha. Yesu tu inatosha, Yesu tu inatosha. Sijui kwa nini nazungumza sana mambo ya ndoa. Ndoa sana imeharibu hata taifa hili unaloliona, tunaharibikiwa kwa sababu ya ndoa. Ndoa yaani ni vitu viwili tu, ndoa na Yesu. Mtu akikosa Yesu ni hatari sana, lakini pia mtu akikosa ndoa nzuri ni hatari mno. Mungu awabariki, tusimame. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana. Unaweza ukainua mikono yako juu. Ni wewe Bwana, imba ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Msaada wetu, kimbilio letu ni wewe, tumaini letu na kinga yetu ni wewe.
Moyo wangu na nia yangu vikuelekee wewe, katika jina la Yesu.
Moyo wangu na nia yangu vikuelekee Katika jina Ninakataa kila ubaya
Ninakataa kila ubaya uliokusudiwa na adui kwenye maisha yangu.
Maisha yangu.
E Yesu, nisaidie.
Nisaidie.
E Yesu, unitetee katika jina la Yesu.
Unitetee. Katika jina la Yesu.
Weka mikono yako kifuani, nami nitaomba. Mungu mwema, mwenye haki, asante kwa upendo wako wa pekee. Tangu tumeingia kwenye malango haya, umekuwa ukisema nasi, umetuhudumia mno. Pokea sifa na heshima na utukufu. Asante kwa watu wako uliowaridhia mchana wa leo. Naomba neema na rehema zako kwa ajili yetu Bwana. Tazama watu wako hawa walioitwa kwa jina lako. Tumenyenyekea sana, tumenyenyekea sana, tumekaza kukupenda Yesu Mfalme. Neema yako isiondoke kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, neema yako isiondoke juu yake kwa jina la Yesu. Ninampiga adui anayeleta vita juu ya maisha yake, anayeleta vita, anayeleta vita juu ya maisha yake ya kiroho na kimwili, ninampiga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nenda kawaonekanie, nenda kamwonekanie mwanamke huyu na mwanaume huyu. Neema yako isiondoke, nguvu yako isiondoke, uweza wako usiondoke, upendo wako usipungue juu yako. E Mungu, tunakuamini, kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka. Mfalme Yesu, shuka sasa, utawale maisha yetu, utawale nia zetu, utawale Bwana yale makusudi ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, hiyo damu ya Yesu Kristo itembee ndani ya maisha yetu, kila mmoja mmoja asikie bubujiko la ndani, asikie nia yake ikikuelekea wewe. Nguvu zako Roho Mtakatifu zikamwandame kila mmoja, neema yako Kristo ikamtembelee kila mmoja, uweza na mamlaka yako vikatuguse katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Mungu mwema, asante kwa ajili ya madhabahu hii, endelea kutuhudumia, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mafundi mitambo, asante kwa ajili ya wote walioko kwenye vyombo vya muziki. Asante Mungu wetu mwema, asante, asante kwa ajili ya wote waliotusikiliza online. Bwana ubarikie, neema yako isipungue, unastahili sifa, uinuliwe sana. Asante kwa ajili ya mji wa Kahama, asante kwa mkoa wote huu wa Shinyanga, asante kwa ajili ya Tanzania yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu narudisha kwako Mungu wa madhabahu hii. Nenda kaonekane kwa kila mmoja atakayelitia jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, naomba na kushukuru,